My oxygen. Ujue naishi kwa mashaka na kutokujiamini.
Kwa nini mpenzi?
Kwa sababu tunavyoishi mimi na wewe si kama mtu na mpenzi wake, bali kama mtu na kaka yake.
Kwa nini? Mbona mimi naona tupo sawa?
Tupo sawa?
Ndiyo.
No, hatuko sawa. Listen. Ukijaribu kutazama jambo hili la macho ya kimwili, utaona kama tunaishi vizuri. Lakini ukitumia macho ya kiroho, utagundua kama hatuishi vizuri. You know I love you so much. Umeteka hisia zangu. Umetawala mzunguko wa damu yangu. Please. Nahitaji kusikia utamu wa asali yako kitandani.
Sawa Maurice, lakini nipo kwenye siku zangu za hatari.
Juliet, uko kwenye dunia gani? Sayansi ya Tanzania imejiongeza katika masuala kama hayo. Na hiyo haiwezi kuwa sababu mimi na wewe kushindwa kupeana utamu wa asali kitandani. Na kama unahofia kuhusu kubeba mimba, mimi nina dawa ya kuzuia.
Dawa gani hiyo Maurice?
Wow. Tukishamaliza kupeana utamu wa asali kitandani, utakunywa lita 1 ya maji na utakuwa unakwenda chooni kukojoa. Mbegu zile zitakuwa zinatoka pamoja na mkojo.
Maurice, una hakika na unachokiongea?
Yeah.
Yefta, kuna wakati moyo unakosa furaha hadi hamu ya kuishi duniani inapotea kabisa.
Da. Jafari, ulichosema ni cha kweli. Na ni kwa nini umeamua kusema hivyo?
Bro, yani mimi kila nikianzisha mahusiano ya kimapenzi na tukidumu kwenye mahusiano hayo ni wiki au mwezi tu, na sijui ni sababu gani.
Unataka kuniambia umeachana na mpenzi wako?
Ndio, na cha ajabu kabadilika, na sijui sababu iliyomfanya kubadilika ni ipi, au mimi nina mikosi labda, sijui ni sababu gani ameamua kunifanyia.